Na nyinyi waandishi wa habari, hizi ripoti tunazozitoa hasa kwenye sababu zinazosababisha uziwi zitumwe sana, ziwe zinarudiwa mara kwa mara kwenye WhatsApp na mambo mengine, ili kila Mzanzibari apate taarifa kuwa vile vijiti vya masikio ni adui wa masikio, kuwa headphone na earphone ni adui wa masikio. Sasa Mungu mwenyewe kwa sababu kalitia dawa sikio ambayo ndio hiyo nta. Kwa hivyo nta ni dawa sikio. Sasa mtu akiitoa, ndio wale tunaosema itakuwa ile dawa aliyoweka Mungu kuwazuia fungus wasiote sikioni, wewe umeitoa. Kwa hivyo ndio maana unaanza kufanya fungus. Kwa hivyo ndio maana nikasema pia sababu ya kwa nini tunakataza kutumia hivi vijiti vya masikioni, moja ni hiyo kuwa wewe utajitia infection. Aidha unapata bacteria infection, ambao bacteria infection mtu mzima anaweza akaja kliniki analia. Sisi madaktari wa kiume tuliokuwa hajawahi kujifungua tumeambiwa kuwa maumivu ya sikio ni sasa na mjamzito anayejifungua. Kwa hivyo ni maumivu makali kiasi ambacho wazazi wanajua, atakwambia jana hatukulala ikiwa mtoto wake anaumwa, au yeye mwenyewe atakwambia sikulala jana kwa sababu ya sikio. Sasa kumbe sababu nini? Ni sisi wenyewe kwa kusafisha masikio. Kwa hivyo ukisafisha utapata bakteria ambao litakuwa linauma sana. Ukipata fungus, wao wanapenda muwasho. Kwa hivyo utaanza na muwasho. Ukija muwasho utaona bora nitumie tena vijiti, utatia tena vijiti. Kwa hivyo una repeat tu. Kwa hivyo muhimu sana tuache kusafisha sikio. Tukiacha kusafisha sikio, inshallah kila kitu kitakuwa kiko sawa. Aidha, vitu vya masukari, wazee na ndugu zangu, tujitahidi watoto tusiwape, kwa sababu vile vinasababisha mafua. Tunazo hizi chama, tunazo hizi juice za madukani, masoda, machocolate, mapipi. Sio kila pesa ya jioni mtoto anaenda kununua hivyo. Na kwa sababu kuna pipe unatoka kwenye sikio inaenda kwenye pua. Kwa hivyo mtoto akipata mafua, mafua yanaishia sikioni, yakiishia sikioni anafanya jipu, ndio anaanza kutoka usaha. Kwa hivyo ni matatizo ambayo kikawaida maradhi ya masikio 90% yanasababishwa na sisi wenyewe. Kuwapenda watoto wetu tukawapa vitu vya masukari kwa wingi, maubuyu hayo pia yaliyojaa masukari. Kuwapenda watoto wetu tukasema tukusafishe sikio. Na sisi kuwapenda watoto wetu tukawapa ma smartphone sasa hivi na ma headphone yenye earphone na headphone. Smartphone pengine dunia ndo lazima tuwe nazo, basi watu wasivae headphone, basi watu wasivae earphone. Na mbaya zaidi ukimkuta mtu amevaa headphone na earphone ndani ya ndege au ndani ya gari au yuko kwenye nini hizi pikipiki, kwa sababu akivaa wakati yumo kwenye vipando hivyo inabidi aongeze sauti kubwa, kwa sababu atakuwa anashindana na ile engine ya kile chombo alichopanda. Kwa hivyo wale ndio wanajimaliza zaidi kuliko watu.